Yani.
Ni mtu tu ambaye nimemzoea tu, namuona Uba kwa sababu tu amevuma siku hizi. Namuona tu ni mtu wa kawaida tu. Kwa hiyo siwezi nikafuatilia mambo ya Uba. Kama na mimba Mungu amemsaidia, amebeba ujauzito, Mungu amsaidie tu kivyake. HD mama yake yako poa kabisa. HD ni mtu ambaye ameshatoboa kimaisha kabisa kivile.
E bana, leo nimekutana na Peace Kali Yvonne Boss Lady. Ni muda mrefu sana hatujamuona, lakini leo tunakutana naye kwenye bonge la skendo moja. Tutakwenda kuongea naye sasa hivi. Right now tunakwenda kupiga naye story sasa hivi tu, kama dakika moja dakika mbili atatuambia za kupendeza. Mbona nimeona kama umebadilika sana hivi?
Asante, nagharamiwa ndugu yangu.
Unagharamiwa na nani? Ndio hapo hapo tunataka tuende hapo. Nani siku hizi amechukua gharama sasa Yvonne Boss Lady?
Unataka umjue, utamjua tu, sio papara.
Ndio tunataka tumjue. Unajua siku nyingi sana Yvonne Boss Lady ametupotea baada ya skendo ile pale imepita. Ndio tunataka tujue maisha ya Yvonne Boss Lady kwa sasa yakoje.
Maisha yangu yako tu poa tu ya, lakini ustaa umezidi sana, sijui kuna nawili hivi ya. Nimewaka sasa hivi.
Au vipi? Mimi mwenyewe naona umewaka, ndio kwa maana nataka nijue nani amemwasha Yvonne akawaka kiasi hicho.
Kuna mtu ambaye ni yani yeah, we acha tu, utamjua lakini sio sasa hivi.
Kila kitu anachukua gharama, gharama kila kitu nini.
Kila kitu jamaa anagharamia mtoto wa kiume. Kila kitu chote.
Kwa umeanza naye lini sasa?
Tuna miaka 2 sasa hivi, ni wa zamani sana.
Kwa mlirudiana baada ya zile zote skendo mkarudiana tena na jamaa.
Yes, turudiana tena. Turudiana.
Ni yule yule au ni mtu mwingine?
Ni mtu mwingine.
Sio yule yule.
Ni yule ambaye tulianza naye yani tangu kitambo, tangu bado tungali watoto. Yani vikaisha kwanza, tumeanzana tena.
Kwa mmerudiana tena.
Yeah.
Vipi labda changamoto nini au siku hizi umeona sasa jamaa amekaa fresh hamwezi mkaachana tena?
Hatuwezi tukaachana jamani, mpaka kufa mimi na yeye.
Mpaka nini?
Mpaka kufa.
Kweli kabisa unachokiongea.
Hivyo hivyo. Jinsi ninavyokiongea yani ndio hivyo hivyo hapo hapo hivyo.
Kuna moja ya skendo ambazo ziko kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi kuhusiana na Uba kwamba ana ujauzito. Wewe labda unaongea nini kuhusiana na kitu kama hicho?
Mimi siwezi nikajua kwa sababu mimi kufuatilia mambo ya Uba yani waga sifuatilii kwa sababu yani waga sijali naye kwa sababu namuona kama ni mtu tu wa kawaida. Sasa nitafuatilia mambo yake kwanza kiaje kwanza.
Kawaida kivipi yani?
Ni mtu tu ambaye nimemzoea tu, namuona Uba kwa sababu tu amevuma siku hizi. Namuona tu ni mtu wa kawaida tu. Kwa hiyo siwezi nikafuatilia mambo ya Uba. Kama na mimba Mungu amemsaidia, amebeba ujauzito, Mungu amsaidie tu kivyake.
Ukisema kwamba ni mtu wa kawaida ulikuwa unamuona hivi hivi, ina maana gani? Mimi sijaelewa.
Ye Uba ni mtoto wa kawaida tu, namzoea nikimuona ni yani ni Uba tu, namuona tu ni Uba, lakini nimeshangaa eti Uba ka trend kavuma sasa hivi. Mimi namuona tu ni mtoto wa kawaida tu kama vile Uba tu namuonaga tu.
Wewe unaweza kuongea nini labda kuhusiana na sanaa yetu au muziki wetu hapa maeneo tunapopatikana, labda kwa upande wako unaonaje muziki unapanda unashuka?
Naona kama vile unashuka tena upandi. Wala ametoa tu ngoma tu ni nyago tu ile yake sola mwana sola ndio hiyo tu ambayo ndio najua ambayo imetrend huko kambini, lakini nyingine mimi sijaona.
Hivi ile ngoma ya Follow pamoja na mke wake hujawahi kuisikia?
Nasikia eti imevuma siku hizi lakini mimi bado sijaiona.
Uliona kwa nini?
Sijataka tu kumfuatilia tu follow siku hizi kwa sababu mimi sijataka tu kufuatilia mambo ya kijamii.
Au siku hizi ulikuwa uko zako kwenye mambo mengine, mahusiano yalikuchukua time sana kwa sababu umepata tena umerudiana na mpenzi wako yule yule wa zamani ambaye sasa hivi anachukua mambo yako nini? Au ndo shida hiyo?
Hapa mimi nilikuwa sipo kambini, mimi nilikuwa niko da.
Ulikuwa da?
Yes.
Sasa vipi ulikuwa umeenda kufanya shughuli gani da?
Nilikuwa tu kumtembelea kaka yangu pale ndio nimekuja siku hizi hapa.
Alafu siku hizi tunamsikia HD inakuwaje kitu kama hichi? Tuambie kwanza mambo yake yakoje?
HD mama yake yako poa kabisa. HD ni mtu ambaye ameshatoboa kimaisha kabisa kivile.
Dasa amepanga lakini
Hajapanga na nyumba.
tuambie ukweli, amepanga nyumba pale, ametoboa wapi? Mbona anapanga nyumba? Watu tunamjua amepanga nyumba pale.
Na ni HD kupanga nyumba.
Amepanga.
Hamna, amenunulia nyumba yake yani na mchumba wake kutoka Marekani. Yani HD ana nyumba yake mwenyewe kabisa, sio eti nyumba ya kupanga.
Kwa na mchumba kutoka Marekani.
Yeah, na mchumba ndio. Yeah.
Kwa ulivyofika pale Dar es Salaam ulikaa kwenye nyumba yake au ulikuwa umekaa kitaa tu ukapanga nyumba nini?
Hapa nikaa kwenye nyumba yake, sasa nitakaa kwenye nyumba ya nani? Nikaa kwenye nyumba ya HD pale pale vile.
Hebu tueleze kwanza HD ni nani, labda watu wamuelewe kwa sababu tunasikia sikia HD ni nani?
Yeah. HD kama kwangu mimi nitamwona mtu wa kawaida, lakini HD ni mtu mkubwa sana. Ni mtu ambaye ametoboa kimaisha, ni mtu ambaye ameendelea sana. HD sio kama afanani kama vijana wa kambini sana sana, hapana. Mtu ambaye ameshatoboa kimaisha sana.
Yaani HD si mtu wa kawaida.
Tuambie kwanza jina lake halisi, ni kakako vipi? Watu waelewe. Unajua tunataka tuelewe kwanza ni kakako vipi. Utuambie kwanza jina lake halisi.
Mimi jina lake alisema nalijua ni Gabi HD. Yeah, ni kaka yangu wa mbele yangu. Yeah, yes.
Yeye ndio amekutangulia.
Yeah.
Baadaye ukafuata. Kwa hiyo ulikuwa umeenda kumtembelea HD Dar es Salaam eti?
Yeah, lakini tumekuja naye.
Umekuja naye.
Nilikwenda kumtembelea, tumekuja naye.
Lini sasa tutakaa naye pamoja na wewe tuongee haya mambo, atuambie kweli kama amepanga nyumba au vipi? Mimi najua amepanga, mimi hajanunua nyumba HD.
HD yaani tuseme HD na nyumba yake. Wewe subiria tu siku ambayo ipo utamfuata HD, utamuuliza mwenyewe atakwambia hivi gisi ninavyokuambia hapa hapa hivi. Na nyumba yake.
Kwa pesa zake zimekuja kwa sababu ya demu wa Marekani au vipi? Tuambie sasa. Mbona pesa zimeota kama uyoga kama miezi mingapi tu sasa hivi amekuwa na pesa?
Sio kwa sababu ya mchumba, tuseme HD ana hela yani tangu zamani. Huyo mchumba ni wa siku hizi tu, amempangizia tu nyumba, lakini HD yani ana hela zake. Amevuma tangu zamani HD, hajavuma siku hizi. Tangu zamani kabisa. Maana namjua Gabi HD, namjua tangu zamani, sio kwa sasa hivi.
Kwa hiyo una uhakika kwamba HD ana huyo wa Marekani tu, kwa hana wanawake wengine? Si wapo wengi kabisa.
Siwezi nikajua, lakini najua tu mmoja ambaye amevuma tu, anajulikana na nyumbani kwetu ni huyo tu mmoja, sijui watu wengine mimi sasa kwa hiyo.
Okay, neno la mwisho kwa huyo mchumba wako. Unaweza kumwambia nini?
Huyo mchumba wangu popote alipo nampenda sana, Mungu ambariki. Yaani azidi kufanikiwa kimaisha, nampenda sana kabisa.
Ya, neno la mwisho kwa ex wako.
Ex wangu. Yaani hapo sasa nimeshindwa, leo mwisho kwa ex wangu, yaani hapo nimeshindwa kikweli kweli sana.
Unamwambiaje ex wako leo?
Mungu tu ambariki popote tu alipo, amsaidie makazi yake ipate kuendelea.
Bado unamwambia ex afanikiwe?
Afanikiwe, mimi sijagombana naye. Yes, sijagombana naye.
Unamwambieje labda HD alipo, unamwambieje?
Naambia kaka yangu popote alipo Mungu ambariki, azidi kupata yaani kila kitu yani kivile.
Watazamaji wote wa BNK TV.
Naambia Mungu awabariki apate kutoboa kimaisha zao yani kivile.